Solo. Yaani katoto kadogo kana miaka kama 9. Ananiambia tuwe tuna solo kwa zamu, sio kila siku. Je, siku akiacha kuja itakuwaje? Naona mawazo mazuri kabisa hayo. Nikayangalia nikasema ni kweli kabisa, yaani yule mtoto na mimi sasa huwa najifananisha nao, naanza kuwa kama niko sawa nao. Kaambia ni kweli kabisa, umesema kweli, inabidi Jumapili atasolo Esther. Unajua Esther mwenyewe ana miaka 3. Yaani Esther ni mwanakwaya wa kwaya ya watoto wa Sunday school, lakini ana miaka 3. Zile nyimbo ambazo huwa wanaimba kanisani zimerekodiwa kwa audio. Kwa hiyo yule Esther kadogo vile, lakini kanaweza kucheza staili kabisa na kanaweza hata kwenda kuonyesha vitendo pale. Kwa hiyo Esther na yeye Jumapili hii iliyopita alisolo. Akapita pale mbele ya watoto, japokuwa watu wamekaa kwenye viti ni wengi, hawamuoni vizuri. Sasa watu wakaanza kuchungulia, akaonekana kabisa ni kafupi ka miaka 3. Kwa hiyo nikayachukua yale mawazo, ina maana nikayatendea kazi, nikaona ni kweli kila mtoto anahitaji kipaji chake kikuzwe. Ndiyo, Bwana asifiwe. Sasa Musa akaendelea kumwambia Bwana, nipate wapi nyama ya kuwapa watu wote hawa? Kwani wananililia wakisema tupe nyama tule. Mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda. Musa ikabidi ajitetee sasa. Na kama ukinitenga hivi, nakuomba uniulie mbali kwamba nimeona fadhili machoni mbele ya macho yako, nami nisiyaone haya mashaka yangu. Kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na wa maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe. Nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatoa sehemu ya roho yako, nitatoa sehemu iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usiuchukue wewe peke yako. Unaona sasa Mungu alivyomjibu Musa, kama mimi nilivyomjibu yule mtoto alikuwa anaitwa Edina. Nikamwambia sawa basi tutakuwa tutafanya zamzamu ya kusolo. Kumbe na watoto wana wivu. Yaani wana wivu kabisa watoto, naona kabisa kana solo vibaya. Ona kanavyoonyesha vitendo tu, mikono kifupi. Hata watu hawatakaona itakuwaje sasa. Yaani wanaanza kunung'unika huko kwa huko. Na mimi nilishawazoea na wachukulia kama wakubwa wenzangu. Ukitaka kuwafundisha watoto ukawachukulia kama watoto, alafu eti wewe ni mkubwa, hautawaweza. Watakushinda leo leo. Lakini ukiwachukua kama watoto wenzio, utaenda nao vizuri. Unaona Mungu akamchukulia Musa, akamwambia haya, watafute watu 70 ambao unawajua kabisa miongoni mwa hao watu wazee wa Israeli. Hao watu watachukua sehemu ya roho yako ambayo utakuwa ukifanya nao kazi kwa ajili ya utumishi huu, kuliko uchukue wewe peke yako. Kwa hiyo Mungu akawa amemsaidia Musa. Nitaruka kidogo hapa mpaka mstari wa 20. Lakini hao watu wa Israeli wakaambiwa hivi, hiyo nyama mtakayopewa hamtakula muda wa mwezi mmoja, mtakula mwezi mmoja mzima, hata hapo nyama hiyo itakapotoka katika mianzi ya pua zenu, nanyi mtaikinai, kwa sababu mmemkataa Bwana aliye kati yenu na kulia mbele zake mkisema, tulitoka Misri kwa maana gani? Naona ni kama sisi watu tuliookoka, kuna watu wana tabia mbaya, wanaanza kujutia kuokoka. Yaani mtu anaanza eti kuona kama sheria ni zote hizi, bora nisingeokoka, ningekaa kule nikawa naendelea na mambo yangu, ningekunywa pombe. Yaani mtu unakumbuka vitu vichafu, unakumbuka eti kwenda kucheza disco.
Kwenda.